Amen. Nasikia kila anayekosa ibada, amen, wiki moja, yani wiki nzima haujaja kanisani, wiki nzima hujafanyaje? Haujaja wapi? Alhamisi haupo, Jumanne haupo, haleluya, kwenye mkesha haupo. Ukija Jumapili, Bwana asifiwe sana. Ukija juma ngapi? Jumapili, wewe njoo usali uende nyumbani. Haleluya. Wakisema tunaenda kumtolea Mungu, tunaenda kumtolea nani? Sadaka usitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hataki sadaka yako kwanza. Amen. Anataka utii neno lake. Huo moyo wa utoaji ulionao, amen, unaokuja unamtolea Mungu zaka, dhabihu, sadaka, hebu uelekeze kwanza kwenye ibada zote. Amen, amen. Alafu uanze kuhudhuria ibada mara kwa mara, ufundishwe neno, alafu mtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Sio kwamba ni dhambi kufanya hivyo, lakini Mungu anataka matengenezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sio kwamba ni mimi nasema haya, lakini Mungu ameniongoza niseme hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba mimi sina uhitaji wa kutumia sadaka ambazo Mungu anabariki hapa madhabahuni. Nina uhitaji. Haleluya. Hata kanisa nataka kulijenga kabisa, ukija na 100,000 yako ukaweka kwenye kitunga pai, tukanunua simenti mifuko 5, ni baraka tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka moyo wako mwabudu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nachukia sadaka, amen, zenu. Anapenda kwanza sadaka ya nini? Ya moyo. Amina wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepunguziana mzigo. Watu ambao walikuwa wazembe wa ibada kwa sababu hawana sadaka, ndivyo hivyo. Amen. Kama wewe unakosa ibadani kwa sababu hauna sadaka, wewe uje kanisani hata usipokuwa na sadaka. Mungu anataka sadaka ya kwanza ya nini? Ya mwili. Amen. Wiki moja ukikosa kanisani, ukaja Jumapili, usije na sadaka. Amen. Uje hivyo usali. Lakini ukianza kufuata sadaka, ukianza kufuata ibada zote za katikati upo zote, yani ibada upo hapo, umtolee nani? Umtolee nani? Umtolee nani? Mtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ukikosa ibada hizo za katikati ya wiki, maana hujapata mafundisho ya katikati ya wiki, kwa lugha nyingine wewe unaweza ukavamiwa na adui. Amina, amen. Adui anaweza akakuvamia. Sadaka ya kwanza ni ya mwili ambayo Mungu anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema sisi tunaongoza roho. Jamani, hivi ni wapendwa. Hivi kuna dini ambayo haina sheria?